Kuna dhulma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu haisamehe ikiwa wewe hukuomba msamaha. Yaani ukifa kwenye dhulma kama hiyo bila kuomba msamaha husamehewa. Nayo ni ile iliyotwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Usimshirikisha Mwenyezi Mungu. Kushirikisha ni dhulma kubwa. Inna Allaha la yaghfiru an yushrika. Mwenyezi Mungu la yaghfiru, inna Allaha la yaghfiru an yushraka, ashirikishwe. Mungu kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni vipi? Yaani ni kukijalia kitu kingine kina uwezo kama aliokuwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii ndio maana kushirikisha. Ni kukijalia kitu kingine kina uwezo kama aliokuwa nao Mwenyezi Mungu. Kuna tofauti jamani. Kuna kusema ya Rabbi na kuomba kwa Qur'ani nipe. Wewe hujaiomba Qur'ani, umeomba kupitia kwenye Qur'ani. Ya Rabbi na kuomba kwa mja wako mwema. Tuko hii si kushirikisha. Kushirikisha ni kuiomba Qur'ani kama unavyoomba Qur'ani na kuomba nipe na mimi mtoto. Hapo makosa. Qur'ani haiko. Lakini Qur'ani na kuomba uniombee kwa Mungu. Jamani, ukimwambia mtu niombee kwa fulani, umemwomba yeye, umemwomba kuombea. Matatizo yaliyokuwa makubwa, sisi twashirikisha kwa waliokuwa hai zaidi kuliko wale wanaonasibishwa watu kushirikisha kwa maiti. Kwa sababu anayekwambia wale huabudu maiti, wale huwaomba maiti, na maiti hanufaishi hadhuru. Jamani, ni aliokuwa hai hunufaisha hudhuru? Nani anayenufaisha na kudhuru? Mimi muuliza nyinyi, anayenufaisha na kudhuru haswa nani? Mani nafi, mani dhar? Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini ukamtukua Mwenyezi Mungu ukamwambia Mwenyezi Mungu, Mungu hunufaisha kwa alokuwa hai, Mungu hanufaishi kwa alokufa. Umempokonya Mungu kazi yake kumpokonya? Kazi ya kunufaisha ni Mungu na peke yake. Kwa hiyo Mungu kama anauweza kuweka manufaa kupitia kwa alo hai, Mungu ana uwezo kuweka manufaa kwa aliyofanya nini? Makosa ni kumuomba aliyokuwa hai kama unavyomuomba Mwenyezi Mungu. Kumuomba alokufa, ikiwa kumuomba alokufa kama kumuomba Mwenyezi Mungu na kumuomba alokuwa hai kama kumuomba Mwenyezi Mungu ni shirki. Angalia, sikiliza vizuri. Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas katika tafsiri ya neno lake bila Mwenyezi Mungu, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, asema inna ahadahum, hakika mmoja wao, yushriku, hufanya shirki na yeye kawa hajui, hata yushrika bikalbihi, mpaka saa ingine humshirikisha Mwenyezi Mungu kupitia jibwa wake. Kivipi? Asema yaqulu laula alkalbu la surikna al-laila. Haya wengi sisi wenena, haya wengi tumo ndani. Mtu akwambia he, kama sisi kufulizi original baba hizi jana kwa container yangu imeshakwenda. Hapo tuseme kama si walinzi pale mahala, kama si polisi kutokea, anje kwa nishamalizwa. Hatusemi msemo? Twasema hatusemi? Sasa tumesema tumekuwa anayeokoa ni Mungu, ni polisi, ingawa ni polisi kuna wa nchi nyingine, ama hapo kuna polisi usiku wewe mwanzo kula kono. Kuna sehemu ukipatikana matatizo ukiona polisi alhamdulillah, na kuna sehemu ukiona polisi bismillah. Aya zote za hifadhi tazisoma hapa. Sasa angalia Ibn Abbas ayasema haya. Ona sisi tunashirikisha kwa waliokuwa hai zaidi kuliko kushirikisha kwa maiti. Lakini watu wanasijui wanachuki na maiti. Hii iko kwenye Fathul Bari, sharhi ya Sahihi al-Bukhari. Sinulize maneno Ibn Abbas yasema mpaka mmoja wetu yuwashirikisha kupitia mbwa wake na yeye hajui. Asema laula al-kalbu la surikna al-laila. Lau si hawa mbwa hapa, jamaa jana wangetuvamia, lakini mbwa walisimama imara sana. Kuna kutegemeza Mungu. Na ndio yule mmoja akasema ni Waislamu wengi wategemea kufuli kuliko kutegemea fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Tumuuliza bwana, vipi Pale security, baba na kufuli za kisawasawa, hasemi na Mungu wa kisawasawa. Lakini hebu tujiulizeni, huyu anayesema namna hii haswa itikadi yake kwamba ni kufuli kama kufuli, ni mbwa kama mbwa, au ni taufiki ya Mungu aliyoiweka kwenye mbwa? Mimi nawauliza sote haya tunayasema, kama si daktari, mke wangu angefanya operation. Ni kweli si kweli? Au mtoto hangezaliwa salama, au mke wangu ningepata kimoja ache, ima mke au mtoto. Hatusemi hayo jamani? Mimi nawauliza nyinyi. Mtu pengine atapatikana na jambo aseme wangemchelewesha kidogo tu angepata stroke. Lao hawakumuwahisha kwenda wapi? Hospitali. Twasema haya, lakini tujiulize, itikadi yetu ni hospitali kweli? Hakuna uwezo wa Mungu? Kila sema haya Muislamu husema tu lao si fulani, lakini lao si taufiki ya Mungu kuiweka kwa fulani ningekufa na njaa, si ndio? Lakini wakati kusema ibara moja kwa moja mtu husema bwana, wallahi, jana kama si gari ingetokea pale mahala alipopata pancha ningevamiwa, ningekula mapanga. Sasa aokoao ni Mungu, aokoao ni gari? Sasa wewe umeitegemezea gari ndio ilokuokoa wewe, umeshirikisha kushirikisha. Lakini tusihukumu hivyo. Ikiwa itikadi yako kweli walioniokoa ni mbwa si Mungu, hiyo ndio shirki. Lakini ikiwa itikadi yako ni taufiki ya Mungu aliyoiwekea kwenye nani? Kwani wajua wewe kuna watu kazi yao ukiandika nyumba hapa kuna mbwa kali, yeye ndio huyo hapo kwenye mbwa kali akawaje pao mbwa. Wewe umeweka mbwa wakataze watu kufanya nini? Kuiba. Wao huiba hao mbwa wakali. Waswahili kwambia hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mkate utakuwa mgumu sana, lakini ukiutia kwenye chai na ule mbwa ifanya kuna kinofu tu akipewa kwa huyo wakati wa guniani huyo jamaa akaenda naye. Lakini wewe umemweka yeye alinde, yeye ndo akachukuliwa yeye mwanzo. Sasa hicho ulokiona kwamba ndio kitakuhifadhi, hicho ndio kikawa ndio sababu kubwa. Leo watu waweka CCTV, jamaa wakacheza nazo kabakishwa picha pale pale, ukaona hakuna mtu aingia, watu wakaingia wakatoka, kisha karudishiwa vile vile. La, inaonyesha sijui wanaingia vipi, nafikiri wanaiba majini, mashetani. Si imetengenezwa na mtu? Kwani anatengeza kufuli? Ndio anatengeza nini? Funguo. Atengeza kufuli, ndio atengeza funguo. Wewe umetengezewa kama kufuli hizi original. Na kuna funguo original za fungua. Lakini sisi tunakuuliza wewe, mategemezi yako hasa yalikuwa ni kufuli kama kufuli au ni taufiki ya Mwenyezi Mungu alompa akili mwenye kufulia akaijenga akaitengeneza ikawa strong, angalau ikaniweza kunipa mimi peace of mind. Yule alalao ukamuuliza, wewe bwana, mtaa huu alala vipi? Mimi na security sawa hapa, nina mijibwa, nina masimba, nina walinzi wangu bwana walinda na bunduki. Shirki si shirki? Lakini tumeisahau sisi. Lakini ndoa iwe masala imefungamana na maiti, ehe, kelele. Lakini je, muulize huyo aliyokwenda kwa maiti, aitakidi maiti ni Mungu anafanya kwa uwezo wake au kwa uwezo wa Mungu? Muulize swala hilo tu. Lakini sisi tatizo siku zote twahukumu. Twahukumu, usihukumu, muulize mtu, kwani wewe haya uliyoyanena makusudio, malengo ni nini? Wallahi insurance imeniokoa. Ndio sio? Insurance imeniokoa. Ningekuwa sina insurance, waona raha insurance. Ningekuwa na zangu hospitali, ningekuwa saizi sijui naenda hospitali gani. Lakini na insurance nitachagua mwenyewe hospitali. Hakuna kitu muhimu mtu hapa kwetu Kenya kama kuwa na insurance. Sio kuwa na Mungu, kuwa na nini? Sasa ategemea insurance zaidi. Lakini mtu akisema namna hii, la mtu akaja akasema hirizi imeniokoa. Shirki hiyo, hirizi inategemea. Mwingine akwambia baba hakupitika huko, kama alikuwa sikubeba kitambulisho ningekuwa mbali. Mategemezi yake kwenye nini? Kitambulisho. Na mategemezi yake kwenye hirizi. Sasa tuwaulize mwenye hirizi, wewe tegemea hirizi yafanya kazi kama hirizi au hirizi yafanya kazi kwa idhini ya Mungu? Wewe wategemea kitambulisho chafanya kazi kama kitambulisho au kwa idhini ya Mungu? Kwani wangapi ushikwa na kitambulisho zao? Hawataki kujua alikuwa hana ule.
Wakikutaka wewe licha kwa na kitambulisho, beba na pasipoti sasa.